Hustling, nilienda a beach. I didn't know you have a beach. Inaitwa Karigata ama inaitwaje? Karagata. Ka what? Karigita. Karagita. Karagita. Ladies and gentlemen, those who are watching us from all over the world, we have a beach here. It's called Karagita. Nilitafuta mzungu. Settle down. Naivasha, eh? Naivasha, eh? I can't hear Naivasha, eh? Oh me, oh my. Finally, Naivasha tumefika. Naivasha, how are you? There's someone will say, kwa nini unapeleka Churchill Show kwa katown kadogo kama Naivasha? Tell them, look at us now. Tell them, look at us now. Naivasha, eh? Regulars, eh? VIPs, eh? I don't know how many we are, but we thank God. For me, everything before all you see here is God. And I have people pray for me. This comedy is a ministry. I may not be the most perfect person, but I know there are people, they are praying for me because of the thousands of people who are getting to benefit from the industry we're creating here today. Let's appreciate ourselves right now before we start. Right. Now, we need to say some facts here about Naivasha because millions of Kenyans are watching. We have to tell you the truth, the things that hamwambiagwi mkiwa hapa Naivasha. Number one, Naivasha kuna vumbi. Wa, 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 wa. Ile vumbi iko Naivasha. Muna no wonder hapa kuna duka ya miwani. Vumbi iko unatoka. Nafikiri watu huenda kazini hata kama hawajui wanaenda wapi, vumbi. Hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, upepo. Upepo, watu kama Eric Omondi na Tricky, MCA Tricky wanatembea wameweka mawe kwa mfuko. Utabebwa. Number 3, watu wa Naivasha, hustlers. Kila mtu ameandikwa na ako na biashara yake. Hapa kila mtu ni mfanyabiashara. I'm so worried that very soon kila mtu atakuwa landlord. Sema amen. Say amen to that. Wale wamechoka na landlord, sema oye. Sema it is coming. Atanitambua. Hata kutambua kama ufanye bidii. You cannot just be saying I receive na hakuna kitu unafanya. Real hustling. Nilienda a beach. I didn't know you have a beach. Inaitwa Karigata ama inaitwaje? Karagata. Ka what? Karigita. Karagita. Karagita. Ladies and gentlemen, those who are watching us from all over the world, we have a beach here. It's called Karagita. Nilitafuta mzungu. Unajua vile Mombasa unazoea kuona wazungu wamelala, wamejipaka, sijui wamelala. Sema Karagita. Eh? Ate? Melanin. Melanin ndio nilikutana nayo hapo. Nilikutana na kina Amodi Churchill umekuja. Karibu beach, karibu beach. Now, that is not even the problem. Na samaki ya huko ni amazing. Ah, very sweet samaki. Samaki ya Naivasha ni tamu sana. Tamu sana. Now, that is not even the problem. The thing is, real hustlers wa Naivasha. So nimeingia hiyo boat. Kwanza huyu jamaa anaongea kikost, Kisapere. Unajua nilianza kuendesha hii boti kitago sana miaka 80s na wazungu wengi nimewatembeza hapa. Kuna mzungu alikuja hapa Nameless, Nameless si mzungu. Nikamwambia wacha story mingi nipeleke. So what is the tourist attraction ya Kari? Inaitwaje Kari? Karigata. Akaniambia wacha nikupeleke. Sasa kuna hippos. Have you seen those hippos? Hippos nyingi tu zinalala huko mahali. Now the hippos are there. So tumezi approach. Then there are two guys wako ndani ya maji, wamebeba mawe mbili na wamevaa underwear. And they are approaching the hippos. Sisi tuko kwa kaboat.
Nimeanza kujiuliza, ulisema unaweza okoa watu wangapi ikianguka? These guys wako katikati ya maji, waangalia hippo. Do you know what they were doing? Tokeni hapo. Tokeni tuweke ndoano. True story. Do you have that video? Because let me tell Kenyans don't believe. Show us that video. This is reality. Naivasha, man versus hippo. Those guys are scaring the hippo. They want to fish also. Ha, this ain't comedy. This is real. Look at those guys. Now, this is not Nat Geo World. This is Naivasha. Man versus hippo. The hippo has to go so that they can fish. Sema kuhustle. Sasa hii ndio hustling. Real? I hear we have hustlers. Now, those are real hustlers right there. Let's appreciate those guys. I don't know who they are. They need to be careful. Now. All right. Haya. Jameni. Haya. Fellow Kenyans. How are you? Hey, how are you? Nairobi, how are you? Come down to the person sitting next to you, give them a high five. And tell them you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like you right now. First of all, I think we have the coolest president in the whole world. What do you think? Let me tell you, ati watu wanapiga firimbi hapa ni kama anapewa yellow card. And you are the president. Let me tell you, if it was the former president, first of all, hata ingekuwa ni Kibaki. Jambo kama hilo linafanywa na mtu kubafu bure kabisa. We piga, kwani utapiga mpaka saa ngapi? Piga. Na kwani umepeleka firimbi wapi? We piga, iko wapi? Piga. Piga. Ona. Sasa mate inakuishia. Na mimi niko hapa. Na nitaendelea. Kwa sababu hakuna jambo ingine. Na lazima we piga. If it was Moi, oh, Daniel Toroitich arap Moi, Kenya is wanapiga. By now unafaa kuwa umeshikwa mahali, umetolewa. Hata Raila if he becomes a president, hebu piga firimbi, I'm imagining, piga, piga. Sasa mimi niko hapa najaribu kutoa ujinga kwa akili ya mtu na ujinga imekuwa kwa kichwa wangu.